Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wetu mkuu ni kitabu cha Isaya sura ya 60 na mstari wa 11. Ukipata muda soma kitabu chote. Kama nilivyoeleza wiki siku naanza hili somo, nilisema kwamba hili somo Isaya alipewa hili somo akawa anatabiri juu ya Israeli kwamba Israeli atapelekwa utumwani, watatawanyika, Mungu atamhukumu, alafu Mungu atamkusanya tena, atamrejesha tena. Na akamwambia kwa kuwa Masihi atakuja kutoka kupitia nyumba ya Israeli, kwamba tutakufanya wewe kuwa lango la dunia nzima. Kwa hiyo Israeli tunayoiona ni lango la dunia nzima kwa Wakristo. Baada ya kumfanya kuwa lango kubwa, akamwambia mtu ambaye hatakuja kupiga magoti kwako, ambaye hatakutumikia, nitamhukumu. Hiyo ndio theological concept, hiyo ndio muktadha iliyopo kwenye hilo neno, ile andiko. Isaya akaanza kutabiri, Mungu akaanza kumtumia Isaya kutabiri juu ya Israeli itakaporejelewa na Mungu. Mungu atarejea, na baada ya kurejeshwa kwa Mungu, Mungu ataifanya kuwa lango la mataifa, na malango yao hayatafungwa milele. Usiku wala mchana lango la Israeli halitafungwa milele tena. Akiwa anamaanisha kwamba watakuwa ni baraka kwa mataifa yote. Watu wataingia na kutoka. Walikuwa na hofu kwa sababu walipigwa na Mungu kwa ajili ya makosa yao, lakini kwa ajili ya Masihi kutoka ndani yao, kwa ajili ya Masihi kutoka kwenye himaya yao, basi watabarikiwa na watapewa neema ya kuwa taifa kubwa ambalo hata mataifa yataleta mali nyingi sana kwao. Na pale anapotabiri anasema mtanyonya maziwa ya wafalme na utajiri wa mataifa utawajilieni. Anamaanisha kinachoendelea mpaka sasa hivi Israel. Tunaenda Israel, tunaenda kuishi, lakini tunawapelekea zawadi nyingi, fedha nyingi, wanakusanya hela from all over the world. Zile hela zinakuja kwa ajili kuandaa pia kipindi cha mara ya pili Yesu atakapokuja Masihi. Na ndio maana sasa wanaanza kujenga hekalu la mara nyingine la Suleiman lililovunjwa, ili Masihi arejee alikute lile hekalu. Kwa hiyo utajiri huu mataifa wanakusanya. Watanzania wanaenda kuhiji pale, wanapeleka hela. Mataifa mengine yanaenda anapeleka hela. Kwa hiyo anaposema mtanyonya maziwa ya wafalme, ndicho kilichotokea kipindi hicho. Mungu akawa anatabiri hivyo. Nianze huko ninapoanza kufundisha ujue kama Mungu ameongea nyakati zile anamwambia Israeli hivyo. Leo Mungu akikupa huo mstari akasema akafundishe, maana yake Mungu anaongea na sisi leo hivyo. Kuna mambo yamepungua kwako, kuna mambo, kuna namna fulani adui alitempa na maisha yako, akakukimbiza huko na huko akakufarakanisha. Lakini Mungu anatabiri kwamba ni nyakati za kurejeshwa tena mtu, ni nyakati za kurejeshwa tena. Haleluya. Ni nyakati za Mungu kulikumbusha kanisa lake kwamba anaenda kuliinua tena, kuliweka mahali pa juu na mataifa yatalikimbilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mataifa yatakukimbilia wewe kwa sababu wewe ni sehemu ya kanisa. Watakuja kwako, wataleta mali nyingi, wataleta vitu vingi kwenye maisha yetu. Mungu anaweza kukutegemeza kwa njia yoyote ile. Sio lazima atumie mtu unayemfahamu. Hata wasiomjua Mungu linaweza likawa lango kwako la baraka, Mungu akakufungulia. Ninaanza na mpangilio muktadha wa somo la ni kitabu cha Isaya. Ujumbe huu uliandikwa kwa Sayuni au uliandikwa kwa Israeli, Yerusalemu, kama neno la kinabii la kuwapa matumaini ya kwamba baada ya hukumu ya Mungu, Mungu anaonyesha tumaini lingine tena kwamba Mungu atakuja kuwainua na wale waliopiga watapata adhabu pia, waliompiga Israeli. Mungu akaanza kuwaona, anaanza kuwaona Israeli, anaiona katika utukufu mpya, katika nuru mpya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaonyesha urejesho baada ya uharibifu Israeli ilivyotawanyika. Na pia akaonyesha kwamba ataweka nuru yake ndani ya Israeli. Mataifa yote watakimbilia nuru ndani ya Israeli, ambaye ni Yesu Kristo tunayemjua. Ametokea kwenye kabila la Yuda, Israeli. Na pia Mungu akaonyesha kwamba atawapa mali nyingi sana, mali nyingi zitawajilia baada ya Mungu kuwashawishi mataifa. Yaani kwamba utukufu utakaa ndani ya Israeli, alafu ule utukufu utawashawishi mataifa. Utukufu unavuta, utukufu wa Mungu unavuta vitu. Mataifa yatafanyaje? Yatawaendelea Israeli, yatawaendea Israeli, yatawakimbilia Israeli kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio muktadha wa hilo somo, ndicho Mungu alichokisema. Lakini ninaendelea. Pointi ya pili ambayo ya muhimu sana kujua hapa, Biblia inaposema, naomba unisomee kidogo Kenneth.
Isaya sura 60 mstari wa 11 inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Malango yako yatafunguliwa daima, akiwa anamaanisha, nishaeleza malango wana wa Mungu, na hata leo ningetaka nizungumze kidogo kitu ambacho kinaweza kikawa malango kwenye baraka yako na vitu vingine, vitu ambavyo vinaweza kikawa lango. Nilishazungumza mwanadamu anaweza akawa lango, kila kitu ambacho unaona nyakati zina lango. Sasa leo labda nikuongezee kidogo vitu ambavyo vinaweza vikawa na lango. Sasa vitu ambavyo haviwezi kufanya kazi bila kuwa na lango. Fika muda wa kuinua, Mungu anataka kuinua, lazima kuna lango. Kwenye miji hii tunayoishi, Dar es Salaam hii, Unapohama kutoka Dar es Salaam kwenda Pwani, kuna lango la kiroho, na access ile ya lile lango la kiroho lazima kuna malaika, kiumbe kinawekwa pale, ndicho kinachoruhusu uvuke au usivuke. Nyakati zina lango, na ndio maana hujaelewa kwamba ukimisi nyakati zako zinakuaga ngumu sana, huwezi kubadilisha tena. Unaweza moja kwa moja hicho kitu usikipate tena. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wa kufungua lango saa hiyo. Muda ule Mungu aliyeamuru lango lifunguliwe, ndio muda huo huo wale malaika wamewekwa wa kufanyia njia kwa wepesi. Wale malaika wakishaondoka, lango limefungwa, nani atafungua? Umekuwa ni wakati wa kuelewa kwa mtu, halafu asijue au asielewe, lango limefunguliwa, viumbe wako tayari kumsaidia, halafu yeye akajifanya kwamba haelewi. Ule wakati ukapita. Ndugu yangu, kuja kuondoa hiyo kodi, kufungua ule lango upite, sio rahisi. Inabidi utumie nguvu nyingine ya ziada sana. Mungu ataenda kuzunguka amalize na wengine wote, alafu arudi wewe utakuwa kwenye wale wako kwenye foleni, wewe uko ni foleni ya mwisho. Ni wakati wa kubarikiwa hivyo hivyo. Mungu anawekaga kodi. Ndio maana wakati najua naingia msimu mpya inatupa shida, tunahangaika sana. Kwani tunahangaika kwa sababu tunajua huu msimu ukipita hautaurudisha tena, unakuwa ni mgumu sana. Ule msimu mpya unaokuja kwenye maisha yetu una lango, unajua uelewe hilo lango, uingie ndani ya huo msimu. Na kinachokufanya sio wewe, sio msimu unaoingia kwako, ni wewe unatafuta kuingia ndani ya ule msimu. Unapotafuta kuingia ndani ya msimu, unaingia ndani ya ule msimu. Niliwafundisha hapa nikasema ulimwengu wa roho sio kwamba wenyewe unatujia, hapana. Ulimwengu wa roho ni kwamba sisi tunatafuta kusimama kwenye nafasi ili tuingie kwenye ule ulimwengu wa roho. Tunapoelewa nafasi ndio tunaingia kwenye ule ulimwengu wa roho. Unaposimama kwenye nafasi yako kweli kweli, ili kuitwa aposto sio cheo, sio jina lile, ni kufanya kile ambacho aposto anabeba. Kusimama kwenye ile nafasi ndicho kinachokufanya uitwe aposto. Ili mtu aitwe nabii, sio jina, sio cheo, amesimama kwenye nafasi hiyo kwenye ulimwengu wa roho ndio inayemfanya awe nabii. Na akifanya anafanya kitu kinabii kwa sababu kinakuja saa hiyo, vitu vinakuwa vyepesi kwa sababu amesimama kwenye nafasi yake. Ili tuite mwana maombi, muombaji, sijui nini, kuna nafasi umesimama. Na kumbuka hizi nafasi pia zinapiganiwa. Kama umesimama wewe, maana yake kuna roho nyingine pia zimesimama pale zinashindanaga na wewe. Tunazungumza malango, akubaliana na sisi, amebeba nguvu nyingine tofauti na sisi. Wanajua, ila huyu unaweza kufundisha hapa watakatifu, tukiwafundisha haya mambo wanaona ni ya hayapo kwenye maisha. Yapo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba yako kuna lango la kiroho ambalo linamruhusu kiumbe aingie, au kuna malaika amekaa pale anazuilia kiumbe asiingie. Malaika wako anaweza akawa na nguvu pale tu ambapo utakuwa unamjua Yesu, unaomba, unasoma neno, unakusanyika kwenye kusanyiko pamoja na wenzako wanaoomba, anakuwa na nguvu kusimamia lile lango kwenye mji wako usiingie. Lakini kama huko wiki kwenye maombi, huko wiki kwenye neno, hauna ufahamu juu ya Mungu, naye yuko wiki kwa sababu anafuata wewe unaingia, unaongea nini? Anafanya kazi kuendana na ufahamu ulionao. You are angels. Hawezi kufanya zaidi ya wewe unachokijua. Kuna watu sijui mnanielewa. Ukikosa ufahamu, malaika wako hawezi kutendea. Labda ulinzi tu. Hata wa ulinzi saa nyingine kuna saa atanyamaza kimya, utavamiwa. Kwani kwenye usiku kwenye ndoto zenu, si unaona vitu vinaingia kwenye ndoto zenu, vinakujaga vitu vinaingia. Ile ndoto ni shamba, ule ni uwanja wa mtu, ni miliki ya mtu kwenye ulimwengu wa roho unayemiliki wewe. Alafu anaingia kiumbe mwingine, nani amemruhusu? Kwa nini ameingia? Kuna sehemu umefungua mlango. Kuna sehemu hicho kiumbe kilichowekwa kulinda huo mlango kimekuwa dhaifu hicho kiumbe. Haleluya. Kwa hiyo nyakati zina lango. Uelewe kwamba ukisikia ni wakati huu tunaingia majira ya nusu mwaka, kuna lango lake. Pambana, ndio maana tunaombaga, tunatoa na sadaka wengine ili kuweza kufanania, ili kuweza ku step in, kuweza kujiposition kwenye ile nafasi na mimi isinipite. Baraka ya kile kipindi kile iliyoachiliwa isinipite. Inakuja tunasema birthday, nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, na naingia nyakati, season mpya, nyakati mpya zina mlango. Ile baraka ile, namna ya kuingia na kuijua inabidi. Ndio maana tunatolea sadaka na tunaomba ili uweze kujiposition kwenye nafasi na kujua tu hizi ni nyakati mpya nimeingia, namna gani nakaa, ili baraka inayoachiliwa. Kwa sababu ukiwa mwaka jana walivyokuwa wanakuangalia, watakuangalia tofauti na mwaka huu, kwa sababu kuna kitu kimeshabadilika. Hata vita ya kiroho, jinsi muda unavyobadilika naye inabadilika kadri unavyoongezeka maarifa. Wakipanga vita ya kiroho pia wanapanga kwa kiwango kikubwa pia kuliko wewe, au cha kulingana na wewe. Wanajua nguvu gani anaenda kushindana nayo. Kwa hiyo lazima tuelewe haya mambo vizuri. Sasa anaposema malango yako yatakuwa wazi daima, anamaanisha kwamba hapa nimeshaeleza ni Israeli, ambaye Israeli anatabiriwa kwamba Mungu atafanyaje? Yaani Israeli itakuwa ni sehemu ya baraka, watu watakuwa wanaingia na kutoka. Sasa Mungu leo akija kukwambia malango yako yatakuwa wazi daima, anamaanisha nini? Inaashiria cha kwanza kabisa kwamba kuna usalama na kwamba Mungu anakubariki na kwamba Mungu amekusudia kukubariki, sawa eh? Na kuna usalama kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna baraka imefunguliwa kwenye maisha yako. Kuna watu watakuja, usiwazuilie. Amesema yatakuwa wazi. Maana kuna ulinzi wa kutosha wa Mungu kiasi kwamba kila kitakachoingia sio cha Uharibifu tena, ni cha baraka. Hapa ameshampeperusha Israeli, ameshamtupa huku na kule na kule, amemrejesha Israeli. Sasa alivyomrejesha Israeli, sasa ndio anamwambia malango yako yatakuwa wazi daima. Manake yani baraka zitakujilia, ulinzi ni wa kutosha kiasi kwamba hakuna ambaye atakuja tena kuletea uharibifu. Katika miji ya kale, kama ilivyokuwa desturi ya wafalme wa zamani, walikuwa wanajenga ngome na inawekwa milango usiku ili wawe salama. Walinzi walikuwa wanakaa kwenye yale malango ya kuingilia kwenye mji. Kwa hiyo wakawa wanalinda amani ya nchi na zile falme zao zisiharibiwe wala wasishambuliwe, wasivamiwe. Lakini leo Mungu anatuita kuambia kwamba malango yetu hayana haja ya kufungwa tena, kwa sababu Mungu ameamua mwenyewe kuyaweka wazi. Kuna ulinzi ameuweka kwa ajili ya kutusaidia sisi na uzao wetu. Leo anatabiria kama kanisa, anasema haya malango yenu yatakuwa wazi daima, kuingia na kutoka, hakuna uharibifu tena, hakuna uadui tena, hofu iondoke.
Amen.
Ulinzi wa Mungu umekuja, neema ya Mungu imekuja.
Amen.
Ni nyakati za kubarikiwa kwa wana wa Mungu, nyakati za kurejelewa na Mungu. Restoration has come to your life. Uondoe uoga, uamini kwamba Mungu kweli aliposema katika neno malango yako yatafungwa daima, maana yake kama kuna watu walikukataa, kuna watu walikukataa akakufungia mlango ili usisaidike, Mungu amesema lango lako litakuwa wazi daima. Kwa hiyo utaanza kuona malango, watu wanakurejea, wanakujilia, unategemezwa. Kama ile neno ni la kwetu, kama ni la kwako, maana yake haya yatatokea kwako. Mungu akawa anaonyesha kwamba Waisraeli ataanza lango kuwa wazi daima, inamaanisha pia kiroho ni sehemu ya mafanikio, kwamba Mungu anatufanikisha. Cha msingi ni tuishi maisha ya bila woga, na tujue tuko msimu ambao ni wa kuwa wazi mbele za Mungu. Kile ulichofanya kwa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, usijifiche, onyesha halisi kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa kuwa hiyo nafasi Mungu anaitafuta kukutangaza kama mwana wa Mungu, kukuletea baraka kama wana wa nani? Kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue mioyo yetu kama kanisa, haleluya, ili tuweze kupokea baraka ya Mungu.
Amen.
Na pia tufungue mioyo yetu kwa watu. Tunapofungua mioyo kwa watu, maana yake sio kujieleza kwao, ila kuwa na ukarimu, kukaribisha watu. Huwezi kujua ni nani ambaye Mungu anamtuma kwako hakuhifadhi katika nyakati mbaya au nyakati ngumu ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutakuwa hatuna ukarimu, tutakuwa sio sehemu ya kufungua mlango. Mlango wako umeufunga. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na mstari 25, ninaomba tusome.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura 21 mstari 25 inasema, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku.
Haleluya.
Amen.
Mungu hapo Mungu ana, mimi nasoma Biblia, sisome Biblia tu niishie pale ninaposoma. Hapo Biblia anachotabiri hapo, anatabiri habari ya Kingdom Realm. Anamaanisha kipindi cha utawala miaka 1000 baada ya Yesu kuja. Yesu akishakuja, maana yake usiku mchana wote ni sawa. Anachoonyesha hapo, anamaanisha kwamba amezungumza mchana, alafu akasema malango yako hayatafungwa.
Yes. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana.
Anazungumza Yerusalemu mpya hiyo ambayo itashuka kutoka mbinguni, sio?
Yes.
Malango yake hayatafungwa mchana.
Kwa maana humo hamna usiku.
Kula mnaga usiku, maana yake hakutakuwepo. Nilieleza hapo nikaambia usiku inamaanisha nyakati za nini? Za mabaya. Na nyakati za mabaya zinatoka nani? Kwa shetani. Sio? Siko mtu ananielewa.
Amen.
Sasa kama amesema kula hamna usiku, kama Yesu anakuja kutawala miaka 1000, shetani anafungwa na utawala wake, kuna kitu gani tena? Kuna haja ya kuweka usiku? Unatoka wapi tena? Ni mchana saa zote, sio? Maana yake ni mazuri saa zote.
Amen.
Ni baraka saa zote.
Yes.
Hakuna vita mwana wa Mungu kipindi hicho. Kwenye miaka 1000 ya Yesu kutawala, tunatawala nayo watakatifu. Hakuna vita saa hizo. I'm telling you, hakuna vita kule. Mtaishi maisha, hakuna shida, hakuna ugonjwa, hakuna chochote.
Amen.
Miaka 1000 mnaishi pamoja na Kristo. Hakuna mchana, hakuna usiku pale. Kila kitu pale ni mchana, nuru inawaka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hii ndi nyakati za kanisa.
Amen.
Kwa kuwa kula hamna usiku, malango yako hayatafungwa mchana daima. Kwa ile neno halijaja tu limekuja. Kuna kitu linataka lifanywe kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, Biblia inasema mataifa, anasema mataifa au anasema wafalme wataleta kwako mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafafanua ule mstari tu. Wafalme wataleta kwako nini? Mali. Maana yake alichokuwa anatabiri wafalme wataleta kwako mali, hapa anamaanisha kwamba mali ya mataifa, Mali za mataifa. Mataifa ni wasiomjua Yesu Kristo kwa namna nyingine. Lakini hapa anamwambia Israeli, mataifa yataleta kwako mali. Maana utajiri, nguvu, rasilimali za mataifa zitawajilia wana wa Mungu. Utajiri wa mataifa. Kuna watu wananisikiliza online lakini wako nje ya nchi hizo walizozaliwa. Hawajui kwa nini wameenda kule. Kuna namna fulani unabidi ukae na Roho wa Mungu hakupe namna ya kuexploit benefit and opportunities kwenye hizo nchi ulizopo. Mungu afanyaji tu kwa bahati mbaya. Akifanya anamaanisha kwamba ameamua kukupa uzao kwenye nchi ya ugeni. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wakati anamwambia Isaya pale kwamba anaiambia Israeli, kwa leo sio Israeli anaambiwa, kwa leo ni sisi tunaambiwa kwamba utajiri, nguvu, rasilimali na vitu vya thamani vitaletwa na mataifa kwenye maisha yetu kututegemeza sisi. Haleluya. Mimi namwamini Mungu anaweza kategemeza mtu kwa kitu cha ajabu sana. Wasio kufahamu, wasio kujua, Mungu anaweza akatumia. Condition ni hivi: usijifungie, funue Yesu uliyembeba. Waambie wazi, mimi ni Kristo, nimeokoka, namjua Yesu. Na kila ambacho Mungu anakupa kuona kwenye maisha yao, chochote ambacho unakijua unaweza katenda kwenye maisha yao. Kama unakuta ni mtu anateseka, unaweza kafanya, fanya kwenye maisha yao. Kama hauishi kwenye zoni ya hofu, kuna kitu ambacho Mungu amekupa unaweza kaona kwenye maisha yako, ndio hapa kuna uharibifu, kuna kitu kimeingia hapa, huyu ana shida hii na hii, kifanye. Ndivyo unavyomfunua Kristo kwenye maisha yao, na ndivyo nuru ya Kristo inaonekana, kwa sababu ukisoma hii Biblia vizuri unasema nuru imekujilia. Hata kama hutaweza kumfungua, lakini kuna nguvu za giza zimemfunika, hutaweza kumfungua. Mbebe, mpeleke kanisani. Watumishi wa Mungu atamfunua, lakini hata kusahau wewe, atasema huyu ndiye alifanyika msaada mimi nikaenda kukutana na Kristo, maisha yangu yakafunguliwa. Mungu anasema anataka kulibariki kanisa lake, na kweli nyakati za mwisho, nyakati utajiri unageuzwa. Biblia inasema ufalme unageuzwa kuwa ufalme wa mwanakondoo. Maana yake ni nini? Anamaanisha kama tutaendelea kumtumainia Yesu nyakati hizi za mwisho sana, maana yake walio kanisani, utajiri utarejeshwa kanisani kwa ajili ya kuandaa watakatifu wa Mungu, Yesu awakute. Na atawaandaaje? Lazima kanisa, watu wa Mungu wawe na nguvu za kujenga makanisa, watu wakusanyike pale wamwabudu Mungu, wawe na uwezo wa kueneza injili kupeleka sehemu mbalimbali, watu wa Mungu waweze kusikia watu wengi, wavune nafsi za watu wengi. Kwa hiyo nyakati hizi tulizonazo ndizo nyakati ambazo Mungu anasema anarejesha hiyo nguvu. Kwa hiyo Mungu anasema hapa ni unabii kwa kanisa la Tanzania, inawezekana sio kwako tu, kwamba wana wa Mungu, Mungu anataka kurejesha ile heshima ya kanisa, ule utukufu wa kanisa, ili mataifa yatukimbilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi kuna akili unatakiwa uwe nayo unapokutana na watu wa mataifa, wapagani wasiomjua Mungu, ili kuweza kuchukua vitu kutoka kwao. Wanaweza wakawa baraka kubwa kwako sana kwa jinsi ambavyo naishi nao, lakini ukitumainia kwamba Mungu anaweza kukubariki kutumia walokole wenzako. Kwanza walokole ni watu wenye kiburi na wanajua sana. Kwa hiyo Mungu alitumia nyenzo hiyo kuwabariki Israeli, na mpaka leo anaibariki taifa la Israeli kutumia nyenzo alichomwambia Isaya hapa. Kwa hiyo nyakati hizi pia katika andiko hili linaonyesha nyakati hizi Mungu anatuonyesha kwamba anataka kutubariki na kwa namna isiyo ya kawaida kabisa, kwamba Mungu amekusudia kufanyaje? Kutubariki na kutumia watu wasiomjua yeye. Nifungulie kitabu cha Wafilipi ambacho kinathibitisha kwamba Mungu anataka kutubariki kupitia andiko hili hili. Ukipata muda soma Isaya yote 60, utajua Mungu anachoongea ni nini. Wafilipi 4:19.
Itasoma Wafilipi sura 4 mstari wa 19 inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mtakachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Nasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mtakachokihitaji katika utukufu wake, kwa kadri ya utajiri wake, katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Ndani ya Kristo Yesu. Yes.
Unaona hapo Yesu ametaja atawajazeni mnavyovihitaji ninyi katika nini? Utajiri wake, katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Na Mungu wangu atawajazeni, maanake atawabariki, atawapeni vitu.
Yes.
Means our God is provider. Mungu wetu anatutegemeza katika utajiri wake, ni tajiri tu, na katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Atawajazeni na utajiri wake. Kwa hiyo hapa sio Israeli alikuwa anaambiwa tena, tulikuwa tunaambiwa sisi kwamba Mungu anatubariki.
Amen.
Mungu amekuja kukuinua wewe. Haleluya.
Amen.
Amekuja kukubariki wewe. Ule mstari ule ukiangalia ule mmoja ule anasema na wafalme wataletwa, wafalme wataleta. Naomba unisomee sehemu ya sema na wafalme wataleta
Nitasoma Isaya 60:11. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa.
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Na wafalme wao wakiongozwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wafalme wao wanaoongozwa pamoja nao, maana yake wanaleta nini? Kwa nini hawa wafalme wanakujilia, wanakuja pamoja na utajiri wao? Maana yake kuna nguvu ya ushawishi iliyopo ndani ya Kristo Yesu, ambaye Kristo Yesu ameweka ndani ya kanisa, ameweka ndani ya watu wa Mungu. Ile inaonyesha nguvu ya ushawishi ambaye Yesu, taifa la Israeli liliwekewa, ambaye na Yesu ameweka ndani ya kanisa, ambaye mtumishi wa Mungu atakuwa na nguvu ya ushawishi. Mataifa wataleta utajiri wa mataifa watakuja, wafalme nao watakufuata wewe. Kwa nini wanakufuata? Kwa sababu kuna nguvu ya ushawishi ambaye Yesu ameweka ndani yako, ambayo inawafanya wakusikilize. Kuna hekima zinamwagika ndani yako ambazo zinawafanya wale wafalme wasitulie. Pamoja na hela anazoleta, hata wafalme wanakuja kusikiliza, wanasema ngoja tukamsikilize. Mataifa yataleta au wafalme watakuleta, sio mali tu, hata wafalme wanakuja kusikiliza hizo hekima ambazo Yesu anaziachilia ndani ya kanisa. Sasa point namba tatu nadhani nilikuwa nasema ushawishi na heshima ndio nilikuwa naizungumza. Sio tu watu wa kawaida, ni watu wakubwa, ni wafalme wanakuja kutokana na nguvu ulionayo ya ushawishi, kutokana na neema ulionayo, kutokana na kibali ulichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuinulia watu. Shida ni kwamba hata nuru ya Kristo tulionayo tumeificha wana wa Mungu. Wanachofuata, Biblia inasema hatainuliwa juu. Listen carefully. Neno la Mungu linasema atainuliwa juu naye atawavuta wengi. Ikiwa wewe ni nuru au umewekwa nuru hivi juu, alafu haukai kama nuru, hauzungumzi kama nuru, hawa waliokuzunguka hawa hawezi kuona kitu kwako. Hawa watakuja kwako kwa sababu hutaki kumdhihirisha wewe Kristo. Yeye awavute. Anayemvuta sio wewe unavuta, ila aliyoko ndani yako ndio anayevuta wengi waje. Wanakuja kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau, jionyeshe kwamba wewe unamfahamu Kristo na Kristo ndani, na ujue kabisa kilichowekwa ndani yako ndicho adui anachokiogopa na ndicho kinacholeta vita. Jisimamie kwa nguvu zote, kwa sababu wewe ndio wa kutisha. Ndio maana unapambana kwa namna yote usinyooke, kwa sababu utawaangamiza sana. Mara yani vita za kiroho sio kwamba wewe umekataliwa na Mungu. Vita ya kiroho ni kwamba wewe ni mkuu sana, adui anapambana usije ukajielewa. Ukijielewa utammaliza, hataki ujitambue. Anapambana na wewe usije ukajielewa. Kuna nuru imebeba ndani huko. Anajua huyu akijielewa siku moja, akijua ni nani, amebeba kitu gani, atajifunua mbele za watu hivi, na watu wengi wote nitawapoteza, watamfuata yeye, watamwacha shetani, atamfuata yeye. Kwa hiyo anaanza kupambana na wewe. Alafu nyinyi hamjielewi. Mnaanza kujiangalia mazingira mlionayo kabla ya kuangalia namna ya kukaa sawa sawa kwamba wewe ni mtu mkubwa. Muonyeshe shetani mimi ni mkubwa kweli. Usipotetereka kweli, anafika sehemu anakushindwa. Lakini ile kukata tamaa na kutetereka na yani unaona kabisa basi mimi basi yale maisha ya basi umemruhusu kumaliza moja kwa moja. Anachotafuta ni wewe ukate tamaa tu, usiendelee mbele. Sasa unajua ukiendelea mbele wewe unammaliza, wewe ni hatari. Kwenye familia nyingine unakuta una watoto wako wameharibika wote, wamekuwa walevi, hawana chochote. Usije ukafikiri Mungu amekupiga. Wale wote ni nyota kubwa zile shetani alipambana nazo ili zisiinuke, kwa sababu zinajua ni nuru kubwa zimebeba ile. Utajikatia tamaa akasema kwa nini watoto wangu wamekuwa ni no. Kuna namna tu ukuelewa, shetani alikutenga sehemu. Anajua haya ni majitu, hii ni mijitu mikubwa sana. Hawa ni watu wakubwa sana. Hii nyota ikisimama hivi italeta uharibifu mkubwa sana kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo niwapelekee ulevi. Nikawapiga na roho ya ulevi, sijitambue. Anachopiga nacho sijitambue, sijielewe. Basi sasa tunasaidiaje kanisa? Tunasaidieje watu wa Mungu siku hizi? Mnakatia tamaa vitu ambavyo kweli havina maana kabisa kukatia tamaa. Maisha ni vita, wana wa Mungu. Usikubali kirahisi. Don't give up. Usiache hivi tu. Mungu hajawahi kumwacha mtu, hajawahi kutuacha, hajawahi kututupa hata siku moja. Anasema hajawahi kumwona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake kurandaranda barabarani akiomba chakula. Never. Utatokea msaada tu kwa sababu unamtumainia Mungu. Mtu fulani anatokea aseme hapa huyu akasaidiwe hivi akafanya hivi na hivi. Unapata msaada. Shida moja sisi tunakimbia haraka. Yaani Mungu anakuja kesho, wewe umeshaondoka hapo leo kwenye destiny, kwenye point ile aliyokuweka. Sasa akija pale nimeleta msaada, malaika wamekuja pale, wanamtazama mtu, hamna mtu, kipo kiti pale. Mtu alishaondoka, amekimbia. Sasa anamsaidia nani? Unafungua poto hapa leo, unaomba maombi yako hapa leo, Mungu anatengeneza baraka, anataka kuja kabla ya muda wake kuja, kuna vurugu zitaendelea hapo mbele. Kuna zegezege zitatokea hapo. Hakuna maombi yanayotoka mbinguni yasiyokuwa na vita. Ukiomba lazima kwanza itangulie rabsha rabsha. Ile rabsha zote vile vitu ni vita vya kuharibu kile alichokuwa akiomba. Sasa yeye anajua, ndio maana anasubiria pale, hatoki kwenye station yake. Kwa hiyo Mungu anaahidi kuinua watu wake, kuliinua kanisa lake mpaka mahali pa utukufu, mpaka mahali ambapo mataifa watawaangalia, watasema mtumishi wangu huyu, mtumishi wangu huyu. Wanakukimbilia, wanakuja kuchota hekima, wanakuja kuchota busara. Na hata Mungu amewapa hekima, na hata Mungu amewapa busara. Saa nyingine Mungu anaweza kukuinua kwenye familia ikawa wewe ndio msemaji. Unaona familia yote inakukimbilia, wanatafuta ushauri, wanakufuata wewe. Halafu hujui kumbe wewe ndio umekuwa lango kwenye ile familia, ndio wewe Mungu amekuinua kwenye ile familia ili awe mshauri wao kupitia wewe. Na ukishaona namna hiyo, achana Na negative kwenye familia. Yale yote yanayoongelewa mabaya kwenye familia, hata kusimulia habari za mtu mbaya usisikilize. Hapo ndio Mungu ataanza kukupa hizo siri za wengine kuwasaidia vizuri. Kwa hiyo tujiweke katika hali ya ambayo Mungu atatupa nafasi ya kumtangaza kwa watu. Tusijiweke katika nyakati ya kuonekana wa kawaida kama wengine waliotuzunguka wa kawaida. Kwa hiyo tujiandae kumwakilisha Mungu kila mahali ambapo tumesimamishwa, kila mahali ambapo unakaa, muone Mungu kwenye hilo eneo mzee. Haleluya. Sasa ulichopewa ndani yako kinaweza kikawa pia ni kitambulisho, ni kibali kwa watu wanaokuzunguka. Tusome Mithali. Mithali inasema 18:16 anasemaje? Naomba tusome.
Tasoma Mithali sura 18 mstari 16 inasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu.
Bwana wa Mungu, nifafanue Biblia ya kisasa. Read English.
A man's gift makes room for him and brings him before great men.
A man's gift, karama ya mtu, kipawa cha mtu, sio zawadi ile, ni kipawa cha mtu kinamfanyaje?
Humpatia nafasi.
Humpatia nafasi. Chochote Mungu alichokiweka ndani yako, mwana wa Mungu, ni kisehemu, ni kipawa cha kutambulisha kwa watu wengine. Kitakupa nafasi kusimama mbele za watu tu. Kinawatambulisha kwa wakuu, hata kwa wakuu kinakuleta. Sasa Mungu alivyoviweka ndani yetu ni vipawa vile, ni vipawa. Mungu amewekeza vipawa kwetu. Akasema amewapa wanadamu vipawa. Yeye alipaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu nini? Vipawa. Vile ndio vinavyotutambulisha kwetu kwa Mungu na watu wengine, vinatufanya tuonekane tofauti. Mungu anatuita pia, pointi namba 4, kuishi malango yetu ya leo yawe wazi. Malango ya kiroho ya kwako yakiwa wazi, ukiwa una negative kwenye akili, unawaza vyema saa zote, unafikiria vizuri saa zote, sawa? Lango la uchumi la kwako litakuwa wazi, lango la kiroho la maisha yako la baraka litakuwa wazi, malango mengine ya kibali na vitu vingine yatakuwa wazi. Mara nyingi tunapoishi kwenye sentiment za negative, tunapoishi kwenye vitu vya hofu na negative, kwamba hata mtu akikwambia we, akikuita akikwambia hivi, unaanza kufikiria vibaya juu yake, unajifungia. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya uchumi wako unaweza kufungwa, baraka yako inaweza kufungwa, kila kitu kinaweza kufungwa. Hasa pale tu tunaporuhusu majeraha, kukata tamaa, unafunga milango yako. Majeraha ya roho na kukata tamaa, unafunga milango yako, au mwenyewe ukayafungua haya malango kwa vurugu na nini. Tutarajie baraka kutoka kwa Mungu pale ambapo malango yetu yanakuwa wazi. Maana yake hauna uchungu ndani, au shindani na watu, hauna negative sentiment kwenye akili yako, hauwazi mabaya mtu yoyote, hamwazi mwingine vibaya. Chochote unachokiona usiwe judgmental. Appreciate other people. Watu waliofanikiwa wa appreciate. Ukiona watu wanafanya vizuri, we appreciate. Mwambie Mungu asante kwa ajili umemuinua huyu. Ndivyo wewe unainukaga unapata baraka.
Amen.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Yes.
Oh, ninaishia hapo kwa leo.